Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa TVSibuka, na kukaribisha tena katika kipindi hiki muhimu cha neno la siku. Kama vile ambavyo kila siku lazima tuishi, basi tunahitaji kuishi na Mungu, si peke yetu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioumbwa na Mungu. Tunahitaji kufuata taratibu na kanuni za Mungu kila wakati na kila mara na kila siku. Leo tena tunakutana hapa tutazame neno la Mungu katika kitabu kitakatifu Biblia kilichoandikwa na watu karibu 40 bila kupishana, kwa sababu wote walikaliwa na Roho Mtakatifu wakati wanaandika kitabu hicho cha Biblia. Ndio maana hakitofautiani wala hakibishani. Sasa leo nataka tutazame nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Tunaishi nyakati za hatari ambazo Biblia imesema ni nyakati za hatari. Na ukisikia nyakati za hatari zinatuwa alert, zinatuweka katika tahadhari nyingi, nyakati za hatari. Na hatari ambayo ipo, tunaishi nyakati za hatari ambapo Biblia inasema uovu utazidi, lakini pia hukumu itakuwa inatukabili kama wanadamu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, yani wenye ubinafsi, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wako tayari hata kumwaga damu ili wapate pesa, au wanamwaga damu ili watajirike, wanatoa makafara, wanamwaga damu ili wapate pesa. Wenye kupenda fedha, kwa uhai wa mtu unakuwa hauna thamani, ili mradi mtu apate pesa. Unaona, wenye kujisifu, wenye kiburi, hawajali cha mtu, hata ungesema nini, hata ungewakataza jambo, hata ungewaonya, huyu ni nani naye anatuonya? Nani huyu? Ana uwezo gani? Ana mamlaka gani? Ana nguvu gani? Kiburi hicho, kiburi kwa sababu either una uwezo fulani, au kiburi kwa sababu umefanikiwa, kwa hutaki yeyote kuambia. Hata angekuambia, unamtazama, unampima, unamweka kwenye mizani, unaona huyu sio wa kuniambia mimi chochote kwa sababu ya 1 2 3. Kiburi. Wasiotii, wasio safi, wasio safi kimawazo, kiakili, kivinywa vyao, wasio safi. Naona wasiowapenda wakwao, wasiopenda watu wao, wanajipenda wenyewe hawa, wanajipenda wenyewe. Wasiotaka kufanya suluhu, hawataki mapatano, ni vurugu tu hawa. Hapana sana. Wasingiziaji, wanaweza kuzua jambo likaleta maafa makubwa bila kujali. Wasiojizuia, hawajitawali matakwa yao na matashi yao. Wakali, yani ule ukali wa kipagani. Wasiopenda mema, wasiopenda hao watu mara nyingi ukifanya mema wewe ndio unakuwa adui yao. Yes. Huyu anajifanya mtakatifu, huyu anajifanya mtu wa Mungu, ngoja tumuonyeshe. Wanachukia sana mtu mwema, ni kama kwao, kama alivyosema Yesu, ni kama mchongoma kwa mwiba. Kwa sababu ya wema, inaweza kuwa wema ofisini, uaminifu, kutunza mali ya serikali, au dhamana yote umepewa mahali fulani kusimamia kitu, unatakiwa uonyeshe uaminifu. Wanachukia, wanasema huyu asingekuwepo, au mlinzi mahali fulani. Wanataka wao waruhusu tu waibe au wafanye chochote, watumie visivyo. Hawapendi mema. Wakimwona mtu mwema wanakunja nyuso. Wakikuta yule mfisadi mlaghai, huyu ndio anachangamkia. Naona siku zipi za mwisho, nyakati za hatari. Na Anasema hivi, alafu wasaliti, wanaweza kukusaliti kabisa, ukafikiri mko pamoja, lakini ndani wanasema huyu ni kama Yuda. Yuda alionekana na Yesu kama ni mwanafunzi pamoja na Yesu, lakini kumbe moyoni anawaza vibaya. Msaliti huyu. Moyoni anasema huyu sijui nifanye nini aondoke hapa. Inawezekana kwenye cheo chochote au kusimamia mali yote mahali, au anakuwa kizuizi mahali. Kwa hiyo wanamsaliti, wanaweza kumtungia hoja hila, au wakakwepa, wakamwambia huyu jamaa atapita hapa, atapita, huwa anapita saa hizi hapa. Kwa nyinyi mkae hapo muweke tu mvizie piga. Msaliti. Naona msaliti. Naona yani kwake kusaliti ni kitu kama cha kawaida, msaliti. Alafu wakaidi, hawaonyeki, hawabadiliki, tabia ziko vile vile. Wenye kujivuna, wanajiona kama wenyewe ndio, mwingine hafai. Kujivuna, kujitutumua, kujisifu sifu, kujipandisha pandisha. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwao anasa ndio kipao mbele, anasa, kunufaisha, kujistarehesha kuliko kumpenda Mungu. Unaona? Wenye mfano wa utawa lakini wakikana nguvu zake. Wana mfano wa utakatifu, ukiona anaita Bwana asifiwe, ujambo mpendwa, oh, nakupenda sana, nakuombea sana, oh, sijui na nini na nini, kumbe ndani ni nyoka. Wanakutafuta usiku na mchana upotelee mbali. Hao watu ndio tabia yao. Una mfano utawa lakini wakikana nguvu zako, hawaruhusu nguvu za mabadiliko. Hawampi nafasi Roho Mtakatifu hata angesema ndani yao, wanabisha. Ni waongo, hawawezi kuacha uongo. Kwao kudanganya ni kitu cha kawaida. Unaona? Kusema uongo kufanya nini? Unaona? Unaona? Watu wana hiyo. Unaona wasio, unaona? Maandiko yanasema kwa maana na wenye mfano utawakizikana nguvu zao, hao nao ujiepushe nao. Wewe uliye mtu wa Mungu umeokoka, jiepushe na watu hawa. Jiepushe tabia zao, lakini jiepushe maisha yao na hata namna wanavyoishi jiepushe. Huwezi kujua, pengine hata wewe wanakuotea, unaweza kupata sumu. Jiepushe, jilinde. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Tunajilinda nyakati za hatari. Watu ni hatari kuliko usiotazamia kuliko, ni hatari. Kama mmoja alikuwa amezaa mtoto wake, anapenda mtoto wa kike, mpenda. Sasa kashangaa anaumwa miguu, huyu baba anaumwa miguu kweli kama moto. Wameenda hospitali, madaktari wanasema hatuoni ugonjwa. Sasa jamani, hamuoni ugonjwa wakati naumwa silali mpaka natoka jasho kianza kuuma. Sasa hatuoni ugonjwa. Haya, akajaribu kwenda kwa waguzi, wakasema kwa kweli hii ni jambo kubwa na nini, sijaribu endelea kutafuta. Kwa nasibu huyo mtoto wake akaingia kanisani kwetu. Tulipoweka mikono yetu juu yake kumwombea kama wokovu, ikalipuka pepo. Zile pepo tulipoanza kupambana nazo, kuzishambulia kwamba mmetoka wapi na kusudi lenu ni nini ndani humo. Akasema kusudi letu sisi ni kumfanya binti au mchawi na mwaguzi wa hali ya juu na awe malikia, lakini sisi ndio tumesababisha baba yake kuumwa miguu. Mmesababishaje? Tulimwaga unga mlangoni. Yeye alifikiri unga wa kawaida, aliporuka tu pale ikawa ndio mwisho. Sisi ndio tumeambia sasa lazima muondoe. Wakasema tumeapizwa kwamba lazima achukuliwe baba. Sasa siendelee na hayo. Sasa uone jinsi ambavyo unashangaa mtu wa nyumbani kwako kumbe amechukuliwa na ibilisi anakuteketeza. Ndio maana unahitaji Mungu, kwa sababu Mungu atakuwezesha. Unaonaje sisi tungejuaje na kumshughulikia binti ipasavyo kama si Mungu? Ndio maana tunazungumza sana kuwa na Mungu, na kama umeokoka kuwa na wokovu wa kweli, sio ubabaishaji. Ubabaishaji unaotia watu mashaka, unachanganya mambo ndani. Uache, uwe na mwenendo mzuri, shinda vizuri, tembea vizuri, uwe taa. Maandiko yanasema, Yesu alisema hivi, hakuna anayewasha taa Akaweka chini ya pishi. Anasema kila aliwasha taa anaweka juu ya kiango ili iangaze waliomo ndani, kama giza lipo litoweke. Kadhalika mtu aliokoka ni taa katika ulimwengu wa dhambi. Dhambi ni giza, uovu ni giza. Sasa mtu wa Mungu anatakiwa kuonyesha wokovu sahihi, pure, sio mchanganyiko, sio kopi ya wokovu, wokovu halisia kama taa inayomwaka. Kwa unapokwenda kazini kwako, kwenye biashara yako, uwe taa. Njiani uwe taa, unapanda kwenye basi yako uwe taa, waone huyu ni mtu wa Mungu hapa. Wasiseme kwamba yuko miongoni mwetu. Nyakati za hatari. Sasa ukiangaza utakuwa sababu ya wokovu wako. Mstari wa 5 sasa anasema wenye mfano utaua, lakini wakizikana nguvu zake, yani nguvu za Mungu, hao nao ujiepushe. Hao nao ujiepushe. Kwa hizi ni hatari za hatari, hatari ya uovu uliokithiri. Uovu aina mbalimbali unaotisha, unaotetemesha dunia, unaofanya watu mpaka wakate tamaa, wajiulize tufanyeje. Wanafikia mwisho, wanafikiri havifikiriki. Kwa nini? Nyakati za hatari. Ibilisi amerudi kukusanya takataka zake zote kuzimwaga duniani. Kwa hiyo kama unamkataa Yesu, lazima utakuwa chombo chake cha kusambaza uovu duniani. Unakuwa agent, wakala wa shetani wa kusambaza maovu. Sasa wewe kama umeokoka, uwe wakala wa Mungu. Sambaza mema ya Mungu popote unapokuwepo, kazini mwako, onyesha uaminifu, onyesha bidii. Unaona? Onyesha ufahamu na maarifa ya kutosha, kwa sababu wokovu ni ufahamu wa hali ya juu kutoka kwa Mungu. Uwe kielelezo, mfano mchana kutwa popote. Watu waseme tumpate mtu kama huyu, ndiye tumweke mahali pazuri ambapo pameshindwa kuaminika. Kama ndugu mmoja waliona wamempeleka mtu wao kwa kikazi mahali ambapo mji ule sitaki kusema, lakini kumbe umejaa mashetani. Sasa wale wakutukula wakamtupia mapepo yule mfanya kazi pale, mwisho akajiua mwenyewe na mavisu. Alipojiua watu wakajua sasa, viongozi wake, mabosi wake wakasema sasa pale amekufa kwa namna hii, na habari zinazoeleweka pale ni hizi, tufanyeje? Tukimtuma mwingine nenda na kujimaliza. Wakasema hapa dawa tumtafute mlokole, hao ndio kiboko. Unaona faida ya wokovu kweli. Wakamtafuta aliyokoka wakampeleka pale, kama yaliweza yale mashetani. Hakuna cha majini. Walijaribu kumfuata wanaofuga majini, watu mbalimbali walibounce, wakakwama kabisa. Walimwapiza kwamba wewe umefanya hivi na umekuja hapa. Akamwambia mimi nimekuja hapa, neno langu moja tu, kumcha Mungu, full stop, na kuwashawishi ndugu zangu na nyinyi mche Mungu kama ninavyomcha Mungu, hiyo tu. Lakini sijaja kushindana na watu wala kufanya chochote kingine. Kumsema Mungu aliyetuumba sote kwamba ni mtakatifu, kwa alikuwa taa inayowaka kwenye ule mji, na wewe uwe taa inayowaka mahali pote, ili watu waone matendo yako, alafu wamtukuze Mungu wa mbinguni. Hiyo ndio kusudi la kanisa, na ndio kusudi la kanisa letu EAGT. Sisi tunataka kila mshirika awe taa, asiwe giza tena. Taa inaangaza hasa, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe shemasi, awe mshirika, awe taa popote anapoiti, kwenye mtaa, kwenye mahali. Wewe uwe mtaa. Na sasa unaenda kazini ndugu yangu, au unaenda shuleni kijana, au unaenda mahali pa biashara, au unasafiri, uwe taa, umulike. Umulike. Maana nyakati za hatari, hatari hizo zimulikishwe, watu waone, hii ni hatari, waache. Hii ni hatari, waache. Maana ukiangaza watajua hii ni hatari. Lakini kama giza lipo, watu watajibamiza bamiza tu, watafanya tu mambo ya hovyo. Kwa sababu gani? Ni giza. Unajua kwenye giza hakuna mtu anayeona. Nyakati za hatari, unasema usiku. Ndio maana utashangaa usiku ukija watu wanaingia ndani. Kwa nini? Limeingia giza, chochote kinaweza kutokea. Ndio maana watu wanatengeneza mageti, sijui mafensi imara na milango imara, wanaweka milango, utaona mbao, alafu tena na giri juu yake.
Wanaogopa nini? Usifikiri wanaogopa mnyama, wanaogopa mtu. Uone watu walivyo hatari, mpaka wanajengewa mageti, mafensi, bado mtu aamini kwamba hapa niko salama. Kwa nini? Watu ni wabaya, wanapenda fedha kuliko mtu, kuliko uhai wa mtu. Wanapenda sifa kuliko mtu. Watatafuta kuua wachukue cheo chako, kwa sababu wanapanda, wanataka heshima, sifa. Ubinafsi uko ndani. Hii ni giza. Sasa wewe mtu wa Mungu, angaza hapo. Sema kabisa kwamba Yesu ni nuru, penda nene, acheni uovu. Naona unamulika hilo giza nafyatuka, napotea. Na uzuri wake, hiyo taa sio taa kama vikoroboi au taa sio ya umeme, ni taa kutoka mbinguni, nguvu ya Injili ikiwa ndani yako itangaza. Kwa ndugu yangu, uangaze, uangaze, uangaze. Alafu pia Yesu alisema nini? Chumvi ni chumvi. Ulimwengu umeharibika, hauna radha, hapakaliki. Hapakaliki. Kwa hiyo sasa ukiokoka uwe chumvi hapo ulipo pakalike. Pakalike, asema la, amekuja mtu wa Mungu hapa, afadhali sasa jamani. Tulikuwa hatulali. Kwa mfano mmoja alisafiri akafika kwenye mji mmoja, wanakuwa ndugu zake. Alipofika pale usiku wa kwanza walilala pale, ya pili alikuwa ameokoka vizuri, amejaa Roho Mtakatifu, ni mtu wa maombi, neno la Mungu ndio chakula chake na pumzi ya uhai wake. Alipokuwepo pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mwisho wakamwambia ndugu zake, ase, toka umefika hapa tunalala vizuri. Naye akashtuka, vipi hamlalagi vizuri? Aise, hapa hatulalagi. Mara tukandamizwe, mara tubanwe, mara koo, mara kuweweseka. Lakini toka umefika hapa, yani tunalala salama. Akamwambia ndio maana ya wokovu. Maana shetani lazima yapige, yapishe, yaondoke. Mimi nimeokoka, nampenda Mungu. Sina nawaambia ndugu zangu, muokoke. Kwa pale kaangaza, naona ule uovu uliokithiri unaotisha watu leo ukayeyuka pale, watu wakalala salama. Sasa sijui alipoondoka ikawaje, lakini alipokuwepo walilala salama mpaka alipoondoka. Unaona, nyakati za hatari watu hawalali, wanaweseka. Hawalali. Mara wanakuta mmoja alisema, nimeshangaa. Tena alikuwa mchungaji hajaokoka, lakini anahubiri. Akashangaa siku moja ameamka yuko juu ya mkuyu, mbuyu, sio mbuyu. Akashangaa, nimekujaje mbuyu nilala kwenye kitanda changu? Mbuyu tena. Ikawa shida za kushuka kwenye mbuyu, kushuka kwa shida na kwa aibu, huyo karudi nyumbani. Akashangaa sana, mbona mimi ni mchungaji? Kwa sababu uchungaji shetani ajali, uwe mchungaji kama hujaokoka wewe ni kitega uchumi chake, takuchezea tu. Siku nyingine akalala akaamkia korongoni, anaona amelala kwenye korongo. Ilikuwa bahati nzuri hakuwa na mvua kwa siku hiyo, angesomba labda na maji. Kwa nini? Hatari, siku za hatari, wachawi, washirikina waliobobea, machawi ya kutisha ndio yanamwaga damu, makafara. Hukumu itakuwa kuna kubwa ya kutisha. Ndio maana Mungu lazima hukumu dunia, lazima. Kwa sababu mambo yanayotendeka yanatisha, na hao wote hawatapona. Wewe ndugu yangu, shinda vizuri leo, uwe taa inayowaka mahali pa giza, mulika kote. Anaeleza katika Timotheo wa kwanza pale sura ya 4, nayo anaeleza hayo hayo. Mtume wa Mungu anaeleza Paulo kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Anasema basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho, ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena wazi wazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Walikuwa na imani nzuri, wanajitenga, wanaanza maimani ya hovyo, sio ya hivi na hivi na hivi, ya kutapeli watu hela, sio kudanganya danganya watu, kuwatoa kwenye msimamo. Ni nyakati za hatari. Ndio maana mtu wa Mungu lazima uwe na msimamo, ushinde salamu juu kwamba unakofanya kazi kuna watu wa hatari, watumishi wa Ibilisi. Watakushawishi mabaya, watakudanganya kwamba njoo huko au tufanye hivi, kubwa nataka kurubuni wakutoe kwenye imani. Anasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya shetani hayahubiri kuokoka. Ukikuta mtu yeyote ahubiri kuokoka, anahubiri tu mambo mengine ya mafanikio ni nini, ujue haya ni mafundisho sio ya Mungu, ni adui.
Kwa sababu Mungu anashughulika na roho, sio maisha ya nje. Maisha ya nje yamesababishwa na dhambi ya ndani. Kwa Mungu anashughulika na ndani. Sasa we mtu wa Mungu ujue hayo kwamba unaishi nyakati za hatari. Watu watakutoa rohoni wakulete mwilini, wakutamanishe vitu vya dunia, wakuingizie mafundisho ya udanganyifu na yanavuta, kwa sababu nyuma ya mafundisho hayo yana nguvu za giza ili amwingie mtu. Ndio maana ukiwa na Mungu utayapunch. Unakuwa na ngao ya imani ya kushinda, lakini vinginevyo unaacha imani, unaenda unafuata mafundisho ya uongo. Utashindwa, unafanya vitu. Anasema kwa unafiki watu wasemao uongo wakichoma mioyo dhamiri zao wenyewe kwa unafiki. Naona wengine wanazuia hata watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukurani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli, kwa maana kile kunaeleza mengi tu mfululizo, mengi ya mfano huu. Sasa yeye anasema hizo ni nyakati za hatari. Kwa hiyo tunaishi nyakati ambazo zinahitaji uangalifu, sio kwenda papo, kwenda ovyo ovyo, kwenda pupa pupa, naona kwenda pupa, kupokea kila kitu. Jilinde, si unatembea unaenda kazini. Hao wamezagaa duniani kote, uongo huo. Sasa unahitaji kujilinda. Ni nyakati za hatari. Usifikiri ni nyakati za haki na ukweli, za hatari, za watu kujipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Utaona vijana wengi leo hawajali tena wazazi, wazee. Na vijana wa leo wasikilize hata wazee. Wao nao ni wakubwa. Lakini sio hivyo. Kwa Mungu ndio uheshimu wazazi, tii maelekezo, alafu mjali nafsi ya mtu mwingine kuliko ya kwako. Naona, na ukataa ubaya kwa kiwango cha kutosha. Si unaruhusu madhambi dhambi tu na kushikamana na watu waovu. Hapana, jitenge na waovu. Waovu mwisho wataku. Unajua imani huja kwa kusikia. Kila unaposikia kama kila siku nashinda na muovu, mwisho utaona na wewe umeanza kuzungumza yale yale ya muovu. Kuna mtu mmoja alikuwa anasikiliza muziki kwenye redio, ameokoka. Kila siku anafungulia, alikuwa hajajua, hajafundishwa. Kila siku anafungulia hivyo, anafungulia muziki, anafungulia. Si baada ya siku akaanza naye kuimba zile zile nyimbo. Sasa kwa nasifu siku ile mtu wa Mungu amefika anasema, wewe vipi, mbona umefungulia muziki alafu naimba nyimbo? Kwa nini mbaya? Kumbe amekosa mafundisho. Kwa hiyo anaenda tu. So, hii ni mbaya. Sasa kwa sababu amesikiliza kila siku, yamejenga imani, yameshika kama amekopi kwenye mfano, kwa akakuta na yeye anaimba. Na anaimba. Ni sawa na vile kama ukizoea kushinda na mwizi, mzinzi, kahaba, kila siku anasimulia hayo machafu, na mwisho utaanza kuvutwa nayo. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Inategemea unasikia chochote kipi. Kama ni kibaya utajenga ubaya, kama ni kizuri utajenga ubaya. Kwa hiyo siku ya leo shinda kwa kujilinda, shinda kwa kujua kwamba naishi katika nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Hebu nikusomee kitabu kingine cha Ufunuo sura ile ya pili, kabla tuko tunakaribia kumaliza neno letu la siku. Tujue kwamba tunaishi nyakati za hatari. Sio nyakati za kuishi kwa pupa, nyakati za kuishi kwa uangalifu, za kutokuamini kila mtu. Lazima umwamini mtu baada ya kumhakiki. Hata kama mtu anasimama kuhubiri mbele yako, lazima umhakiki. Unajua kwamba hata shetani ahubiri, na wengine wanaenda kuhubiri wametoka kwenye uzinzi. Alafu nguvu ya uzinzi inachochea, anaonekana kama na upako, kumbe ni wa uzinzi kutoka kuzimu, yanamvuvia sasa. Kwa sasa uliokosa Mungu kikamilifu unachukuliwa na hayo. Kwa sababu kiwango cha kiroho kwako ni dhaifu, utapeperushwa. Ndio maana ukiwa na nguvu utapanchi hayo na tena utamtambua. Sikia Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 10 na wa 11. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Sasa pointi ni B, uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Kokote unakokwenda uwe mwaminifu hata kufa. Yaani hata kama itakupasa ufe, uwe mwaminifu. Hata kama itakupasa uachwe, ufukuzwe, sijui unyiwe nini, uwe mwaminifu hata kufa. Hata kama itakupasa ufe, uwe mwaminifu. Anasema nami nitakupa taji ya uzima. Niongeze mstari wa 11 anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Uwe mwaminifu unapotembea mitaani, uwe mwaminifu nyumbani kwako, uwe mwaminifu. Kwa nini? Nyakati za hatari, nyakati za kujilinda, nyakati za kuwa mwangalifu. Kwa nini? Upotovu ni mwingi, ulaghai ni mwingi, hila ni nyingi, usaliti ni mwingi, ufisadi ni mwingi, unaona, unafiki ni mwingi. Unaona kama mtu anakuchekelea kumbe anakuwazia mabaya mwingi. Uwe mwaminifu, ulinde. Uwe mwaminifu pia kusoma neno la Mungu, pia uwe mwaminifu kuomba, uwe mwaminifu. Hakikisha kila siku naomba, naomba Mungu akulinde, akupiganie na familia yako na ndugu zako. Lakini muombe Mungu kwamba Mungu aiponye nchi yako, kwa sababu uharibifu kadri unavyoenea ndivyo ambavyo nguvu ya uharibifu inaleta majanga katika mataifa. Unaombea nchi yako kwa uaminifu, unaombea viongozi wake, Mungu awatawala, waongoze, awape hekima, maarifa, wamtambue Ibilisi kwamba Ibilisi analetaga mambo magumu yanayoleta shida. Naona kwa unakuwa mwaminifu kuomba, unakuwa mwaminifu kusoma neno la Mungu na kujifunza, unakuwa mwaminifu kuishi maisha mema, unamhofu Mungu, huogopi watu. Wache kama watu wale ambao wanaogopaga watu, na akiona hayupo mchungaji wake anafanya anachofanya, akiona hakuna mshirika mwenzake anafanya anachofanya, akiona mke wake hayupo anafanya anachofanya, akiona mume wake hayupo anafanya anachofanya. Huo sio Kristo wala sio wokovu. Huo ni upagani tu, ni maigizo, ni usanii. Sisi tunapomfuata Yesu, awepo ndugu yangu asiwepo, tunajua Mungu yupo hapa pamoja nasi, hafichwi, yote yako peupe kwake. Kwa tunaishi kwa uaminifu, alafu Mungu anatukuzwa, alafu anatutukuza. Hatukuzwi tu, anakuinua. Unajua Yesu alionyesha uaminifu, uaminifu kabisa. Ndio maana ilikuwa rahisi kufa msalabani. Asingekuonyesha uaminifu, vile vitisho alivyokuwa anakutana naye vingemfanya kwamba katishe njia, lakini alikuwa mwaminifu hata kufa. Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote, akamuinua. Mungu anataka akuinue, anataka tuinue, anataka tufanye mambo makubwa kama Mungu Baba yetu, ili ulimwengu upate kujua. Ngoja nikusomea maandiko yanayozungumza habari za Yesu. Anasema Wafilipi 2 mstari wa 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho au kitu cha kujivunia, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana mfano kama umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani, vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaona, Yesu aliishi maisha ya mfano katikati ya ulimwengu wa hatari. Mwisho Mungu akamtuza jina lipitalo kila jina. Ndio maana leo tunaomba kwa jina la Yesu, pepo wanakimbia, maana ni kuu juu ya mapepo yote.
Juu ya makata, subiani, maruhani, simba, mauti, nini, yote yanapiga saluti kwa jina la Yesu. Shetani mwenyewe anapiga saluti kwa jina la Yesu. Kwa nini? Yesu alishinda, alionyesha mfano katikati ya ulimwengu wa hatari wa uovu. Na wewe ndugu yangu, na kuombea uwe mfano kokote unakokweko. Mchana wa leo uwe mchana wa mwema wa ushuhuda, kama taa inayowaka mahali pa giza, ili giza liondoke, nuru ije. Na kuombea Mungu akusaidie. Funika macho. Mungu Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, neno lako ni amina na kweli, ni takatifu, hakuna awezaye kulipinga. Walijaribu wengine kulipinga, wao wenyewe wakateketea. Ninaomba mbariki msikilizaji wangu, nenda naye kwa amani, mjalie kuishi salama katika nyakati za hatari, mpe hekima, busara, maarifa itokayo juu, na mweka mikono mwako, mbariki, mlinde, awe mfano na kielelezo popote anapokuwepo, ili jina lako Mungu Baba litukuzwe na ufalme wako ujengwe duniani na wengi wakujie na kufuata. Na kushukuru mno kwa kuwa umesikia na kutenda haya, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Bwana afanikishe mambo yako yote katika jina la Yesu, amen.